Time niliweka kijanako kwa kioo ni kuna vitu ambazo nimeona na hizo vitu nimeamua acha tuzimezana na we kidogo.
Nilipata mshangao sana kusikia kumbe hiyo pesa alikuwa na mwanamke mwingine.
Hata saa hii akitaka kurudishia hiyo Mary pesa yote, hata kama ni hiyo 700, saa hii anaweza mrejeshea.
Bana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support na unazidi kutupea pale YouTube. Unajua singekuwa ni nyinyi ladies and gentlemen, hatungekuwa tumefika mahala hapo. And for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi.
Na umevaa ya white. Ukibeba mtoto usivalie ya white.
So ladies and gentlemen, niko maeneo fulani hapa hivi, mkicheki ni yale maeneo ya kawaida ambayo tulikuwa last time mimi, Mary, Baba RK na daktari. So nimekuja hapa hivi kupiga gumzo nao kidogo pale, nasikia kuna good news kwa ile story ambayo ilikuwa ya pesa. Nakumbuka vizuri Baba RK aliweza kuuza shamba na akaleta pesa akapea Mary.
Pesa.
Daktari, nasikia kuna vile ambavyo amefanya kazi yake pale na ile pesa ambayo RK ilikuwa nayo pale imeweza kupatikana. Sijui imepatikana wapi, lakini mimi nimebriefiwa hiyo na Mary kidogo pale, lakini sijajua mambo yatakuwaje. Nataka nipige gumzo nao kidogo tujue mambo yatakuwaje. Daktari, mambo vipi?
Tuko poa, tuko salama, labda wewe.
Uko salama? Ila kiti ilikuwa yako, hutaki kukaa huko leo?
Leo nafaa nisimame hivi, mahali nimekuwa nimesimama sana. Leo nimeamua acha nikuwe nimetulia hivi.
So ladies and gentlemen, daktari amesema ya kwamba leo hakuna kukaa. Unajua ni daktari, sasa sitamlazimisha, labda kuna sababu yake mbadala ambayo inamfanya asije akakaa. Wacha nitakaa mimi pale katikati, alafu tujue mambo yatakuwaje. Acha nikuwekee sauti basi, kama hutakaa ndiposa uweze kusikika, ndio?
Sawa sawa.
Muda mwingi lakini watu wamekutafuta upatikani.
Tuko ni vile tumekuwa, lakini vile tuko tumetembea kidogo, tunarudi, tumepiga kazi kidogo.
Ulikuwa Kenya kweli? Ukoaje? Oh, no, mnaonaje huyu mwanadada? Tangu apewa ile hela amebadilika ama life inaendelea kumchapa? Hebu tuambie Mary. Ulitumia pesa vizuri? Baba RK.
Sawa.
Mambo vipi, uko salama?
Niko salama kabisa.
Naomba nichukue sauti tuitumie hapa katikati, sisi wote ndo tusikie mambo yatakuwaje. So guys, daktari amesema yeye leo hakuna kukaa, kama ako na sababu yake mbadala pale inayomfanya asifanye nini, asikae. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Muda mwingi.
Muda mwingi kabisa.
RK anaendelea aje?
Alitoweka kidogo kiasi, sijui alipata yule mwanamke alikuwa naye pamoja. Sasa nilipata mshangao sana kusikia kumbe hiyo pesa alikuwa na mwanamke mwingine.
Hiyo pesa ambayo alikuwa ya huyu mwanadada ni mwanamke mwingine ako nayo.
Ako na kumbe alipokuwa akitumiwa anapeleka kwa kwingine.
Alright. Mary, umesikia ile pesa ambayo ulikuwa unatuma kutoka Saudi Arabia? Si eti RK alikuwa amekula pesa. Kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa anakula hiyo pesa vizuri sana.
Alikuwa anakula pesa vizuri sana.
Alikuwa anapewa hiyo hela vizuri sana.
Okay. Na kwani yuko wapi? Mwanamke mwenyewe ako?
Hapo sijajua vizuri daktari.
Yes.
Hebu tuelezee story yako, tuambie ulijuaje hayo mambo yalifikia wapi mpaka labda ukaamua kutuleta kwenye kikao hapo ukisema kwamba pesa imepatikana ile RK ambayo alikuwa ametoweka nayo.
Najua ile pesa yenye alikuwa anatoweka nayo. So babake mzazi alinipigia simu akiniambia nimekushukuru daktari kwa kunitengenezea mtoto, na mimi nitakuja kama nikiwa mzuri nikutafutie zawadi kidogo nikupatie. Nikamwambia hata umefanya mzuri kunipigia, kuna jambo nafaa nikuambie. Time niliweka kijanako kwa kioo ni kuna vitu ambazo nimeona na hizo vitu nimeamua acha tuzimezana na we kidogo. Ndio nikaanza kumuelezea, niliona kijana wako yeye saa hii kuna ile pesa alikuwa anatumiwa na Mary. Hiyo pesa bado saa hii kuna mwanamke amepatia na akamfungulia biashara.
Ngoja kidogo hapo sijaelewa. RK alikuwa anatumiwa pesa na Mary.
Na Mary.
RK anabeba hiyo do anapelekea mwanamke mwingine pale.
Yeah.
Akamfungulia biashara.
Akamfungulia biashara. Na hiyo biashara wakati niliangalia, hiyo biashara imezaa hiyo pesa mara mbili.
Mary, pesa yako ilikuwa ni ngapi?
Ilikuwa ni 700.
700,000.
Eh.
Ama 700.
700,000.
Mimi nikikumbuka last time hukusema 700,000 ama hiyo imetokea wapi tena imekuwa 700,000? Sikumbuki.
Nilisema?
Haikuwa 700,000. Daktari, ilikuwa 700,000.
Hata mimi wakati alikuja kwangu hakuniambia 7. So sasa hii najua nashangaa nasema ni 7.
Ama alikuwa ameficha kidogo pale.
Ni kama alikuwa ameamua kuficha, sasa aje atuambie yeye mwenyewe.
Mimi nisikia kama ilikuwa 400 and something.
Yeah.
Nilikuambia kuna pesa nilikuwa nimetuma ya kujenga, kuna ile pesa nilimwambia tumia na kuna ile pesa nilimwambia niweke. So in total ilikuwa 700, lakini ile pesa yenye ninamdai, ile nilikuwa nikimdai ni 400. Umeshika?
We, guys, hapa ni kunoma. So hela ambayo huyu mwanadada alikuwa ametuma ni zaidi ya nusu milioni. Ehe, daktari tusikize, tunakusikiza yani.
So time nimeangalia nikaona amemfungulia biashara na hiyo biashara imezaa. So wako na faida. Hata saa hii akitaka kurudishia hiyo Mary pesa yote, hata kama ni hiyo 700, saa hii anaweza mrejeshea hiyo pesa yote.
Daktari, sijakuelewa. Nani anarudisha? Ni RK anarudisha ama ni nani?
RK. Sio mtu mwingine. Si amekuwa akitumiwa pesa. Hiyo pesa yenye ilikuwa ametumiwa hakuwa anakula. Kuna mama alikuwa amefungulia biashara.
Is it possible, kuna uwezekano kwamba labda utuambie huyu mama anaitwaje?
Ah, siwezi mtaja hapa jina. Nikimtaja jina itakuwa mbaya. Na yeye hajakuwa hapa karibu, atuseme tunaweza mtaja jina. So unaona hapo itakuwa ni vita. So kuna mama amefungulia yeye biashara. Na sasa hivi tunaongea, RK bado hizo biashara wanaendelea na huyo mama.
Bado wako na huyo mama?
Bado wako na huyo mama.
We. Mary, RK ako na nani?
Ako tu sawa, ako na mama.
Ako na yule mama.
Kwa hivyo zile apologies zilikuwa za kunipika tu akili, si ndio?
Haya, daktari nikuulize. Ukijaribu kuangalia RK wakati unavyofanya kazi yako ama unapofanya kazi yako pale, RK ako kwenye akili yake timamu ama kuna vile ambavyo amekorogwa?
RK time alipofungulia yule mama biashara, yule mama alienda akamkoroga. RK hakuwa anajielewa, hakuwa anajijua. Na ule mama RK alikuwa ameenda kumwambia, tafadhali wewe mama, wewe ndio naonanga uko na biashara, hebu ni guide ni biashara gani naweza fungua hata mimi. Yule mama kusikiva alimwambia, wewe enda, nitakuja kukuambia, acha nifikirie, nikuelezee ni biashara gani unaweza fungua. So time ule RK alienda, kumbe ule mama amemwendea mahali kumkoroga, ile giza ampatie ile pesa, amfungulie biashara.
We.
So amemfungulia biashara na huyo mama sasa hii anapiga mahesabu vile anavyomfukuza huyo RK.
So wewe ulisema kulingana na vile ambavyo Mary alikuwa amesema kwamba alipeana 400,000 na wewe ukaona hiyo biashara yake ni kama imezaana mara mbili, so tuseme iko roughly 700,000 ama 800,000.
Sasa hii imezaana. Tuseme hiyo pesa iko bado na imezaana mara mbili. Hii ya 400,000 imezaana Mara mbili.
mara mbili. Wow, Baba RK.
Sasa
mambo kama haya yanakushtua ama uko salama tu?
Sana, nilipatwa na mshangao mkubwa sana.
Wewe unaona hii story sasa itaelekea wapi? Wewe utaamua kunyamazia ama utaambia daktari ashughulike na huyo mwanamke mwingine, wewe urudishiwe hela, labda uende ununue shamba lingine pale, ama itakuwaje?
Sasa venye mimi nafikiria, tutaongea na daktari. Kisha arudisha zile pesa. Yeye mwenyewe aende anunue shamba kando na ile. Kati ya ile yenye iko nyumbani, hana nafasi pale sasa. Ashughulike na huyo mama. Ile atakuwa amenunua kiasi amrudishie bibi yake Mary pesa zake.
Wapi urudisho yako ya shamba?
Mimi nirudishe zangu za shamba. Na watoto wengine pia ninunue ng'ombe, ninunue shamba yangu nyingine. Kati ya hao niwapatie wale watoto wengine. Niwagawie.
We, guys, mnasikia hiyo story. Baba RK yeye sasa mahali ambapo amefikia, pia yeye anataka hela, arudishiwe zile hela, aende arudishe shamba lake pale, arudishe ng'ombe wake pale, kisha baadaye maisha iendelee. Daktari, uko tayari kufanya hiyo kazi?
yeah, Niko tayari kufanya kazi. Juu niko hapa kusaidia wananchi. Na wale watu wananitazama, niko hapa tayari kuwasaidia. So mimi nilikuwa naomba Baba RK akuje tuongee na yeye, mimi niko ready kumsaidia.
So tuongee naye kando ya kamera ama hapa kwa kamera?
Hii itakuwa kando ya kamera, tukiongea na yeye. Kabla hawa vijana, huyo mama Achaanza tena kufanyia Alkai kitu ingine.
So RK tuseme ya kwamba yale mambo ambayo alikuwa anayafanya pale si kupenda kwake.
Hakuwa anajielewa.
Na daktari, mbona huku umesema mapema jamani usaidie RK?
Najua hiyo time sikuwa nimeangalia sana. Na nilikuwa nimejua hii ni mambo ya kawaida. Lakini time sasa babaka ameenda ameuza shamba na ng'ombe wake, wakarudishia Mary pesa. Sasa hii ndio maana ilinifanya nianze kuchunguza sana. Mpaka ikabidi niweke huyu Alkai kwa nini? Kwa kioo. Hata siku moja nilipigia Mary simu, nikamwambia, "Mary, tafadhali unaweza nitumia, niforwardia message ya hiyo pesa ulikuwa unatumia Alkai pesa?" Hakuwa anajua ni nini. Akataka kuniuliza ni nini mbaya, nikamwambia, "Wewe nitumie, nitakuja kukuelezea." So time alinitumia, niliangalia. So nikaona hii pesa ilikuwa inatumwa kwa Alkai.
RK.
Na hiyo pesa wakati alikuwa anatumiwa, na yeye alikuwa anajaribu kufungulia mama mwingine Biashara.
biashara. Mary, mawazo yako ni yapi kulingana na hayo mambo ambayo umeyasikia?
Mimi husikia I give up. I give up na huyo mwanaume totally, I just give up. Wewe kenye kitafanyika next, wacha tu ifanyike. Mimi nimechoka, nimemaliza hata.
So labda tuseme daktari, mwenye ataenda kudhulumiwa na yale ama na ile kazi yako unafanya ni RK ama ni yule mwanamke ambaye amekula hela zake?
So unajua LK, yeye mwenyewe hakuwa anajielewa. Na hapo siwezi mulaumu. Unajua kama ni wewe unatumiwa pesa na mtu akuendee mbaya, hata kitu yote anakuambia unamfanyia. So unajua wewe siwezi kulaumu. Juu hukuwa unajielewa. Hukuwa unajua unafanya nini. So yule mama alikuwa anajua ni nini kinaendelea, na akakuja akajua kuna mtu anatumia Alkai pesa mingi sana. So akaamua kumshikilia kwa mkono yake. So adhabu nitapatia huyo mama. Na siku ingine mtu yote akimuuliza kama mimi, wewe ni mtu wa biashara sana, hebu niambie ni biashara gani na mimi naweza fungua. Huyo mama aanze tena kufikiria mambo zingine.
Na niulize, huyo mama ako within hapa mahali tuko ama ako kaunti nyingine?
Ako Nairobi.
Ako Nairobi County.
Ako Nairobi County. Na actually ako hapa Embakasi. Hiyo biashara walienda kufungua hapo Rongai. So na sitakwambia ni Rongai side gani, lakini biashara yenyewe imefunguliwa hapo Rongai.
Rongai iko Kajiado.
Kajiado County.
So guys, vile ambavyo mmesikia ni kwamba RK si kupenda kwake kwa zile hela ambazo alikuwa anazitumia kwa njia ambayo si mufti, ni kwamba alikuwa amekorogwa akili pale. Daktari ameyasema hayo mambo baada yake alipoitazama ama alipotazama kioo akaona mambo hapa hayaendi vizuri. Anyway, mi sisemi kitu hapo, hayo ni kulingana na daktari. Mary sijui mawazo yake kufikia sasa hivi ni gani, maana anasema yeye ali give up na huyo mwanaume. Labda tupee Baba Mary, Baba RK, ni sawa tu nikimuita Baba Mary. Atumalizie maybe mambo yake ya mwisho, labda amepangaje kuhusu hizo hela ambazo ziko kwa mwanamke mwingine pale.
Sasa ninaweza shukuru sana. Hizo pesa akiweza kuzirudisha, naweza kununua ng'ombe, nirudishe kwenye zenye niliuza, ninunue shamba ingine. Pesa zingine ambazo zitabaki, ninaweza kumtibu mama yake. Unajua alitoroka, kisha alikuwa na mwili ilikuwa mbaya, ile tempa ya damu kukimbia. Lakini naweza shukuru sana, kukiwezekana, daktari ukimaliza, mimi nitajua jinsi mimi pia nitakutengeneza.
Alright. Daktari, kazi unaanza lini?
Kazi ndio hiyo sasa. Tumalize kutoka hapa, tuende tuongee na mzee, mi kazi nianze.
Mwanzo utauliza huyu mama in a good faith, umuulize labda mambo yanaendaje hapa. Akikataa, ndo ufikirie vingine, si ndio?
Yeah.
So guys, sina mambo mengi ya kusema. Unajua mambo ni mengi, muda ni nini. Leo nimefanya show nikiwa na usingizi, mtanisamehe. Sijui usingizi imetokea wapi, ila next time sitawafelisha. Until next time guys, bye bye.